Baraza la Madiwani katika Halmashauri ya Singida DC limeonyesha kutoridhishwa na taarifa ya Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA Wilaya ya Singida mbele ya baraza hilo kuhusu kasi ndogo ya matengenezo ya barabara mbalimbali ndani ya wilaya hiyo. Akiwasilisha taarifa ya matengenezo ya barabara katika baraza hilo, meneja wa TARURA Wilaya ya Singida Mhandisi Lambert Bayona ametaja sababu zinazokwamisha matengenezo hayo kukamilika kwa wakati, sababu ambazo zimeonekana kuwachefua madiwani hao.
Tunakuwa na changamoto kidogo ambazo zinatukwamisha kuendana na kasi nzuri. Mojawapo ni uhaba wa mitambo katika mkoa wa Singida. Na tunakuwa na shida hiyo kwa sababu wakandarasi, sio kwamba kila mkandarasi anakuwa na uwezo wa kuwa na miliki mitambo. Kwa hiyo inatokana ni kuazimana, na kwa sababu unakuta karibu ni Tanzania nzima kazi zinaendelea, kwa hiyo mitambo kidogo inaleta shida ya kukwamisha kazi kwenda kwa kasi. Tuna tatizo la mvua sasa hivi. Mvua kwa kweli imesimamisha kazi sehemu kubwa, sio hapa tu Singida, ni sehemu nyingi. Kwa hiyo tumeona ni kazi zipi ambazo ziendelee ambazo hazitaathirika sana na mvua. Kwa hiyo tunakuta mara sehemu nyingi sasa hizi tunaendelea na ujenzi wa madaraja na makaravati, na kazi nyingine zitaendelea tu mvua ikishapungua. Tuna tatizo lingine ambalo ni la mifugo. Kwa kweli wananchi, hasa wakati wa kilimo, kwa mfano kuna barabara ya Kinyeto hapa tumeitengeneza, unakuta mtu anapitisha jembe na anaikwangua kabisa. Kwa kweli tunakuwa wakali tukimpata. Fikia point hata kutaifisha hilo jembe. Wanapitisha humo humo, mtu anaenda kulima, anakokota ng'ombe humo humo, anapitisha majembe, yanakuwa yanatuharibia barabara zetu.
Baadhi ya madiwani wamesema sababu ambazo zimeainishwa katika taarifa hiyo hazina mashiko, huku wakiwahimiza TARURA kuacha kutoa tenda kwa wakandarasi ambao hawana vigezo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukichukua kwa mfano uhaba wa mitambo, je, wakati anampa mkandarasi kazi hakuna masharti yoyote yanayoonyesha kwamba huyu mtu lazima awe na mitambo ya kutosha? Leo anatuletea sisi kama changamoto. Wakati mkandarasi anakuja kuomba kazi, ni lazima aonyeshe na vifaa alivyo navyo. Sasa kumbe kuna watu wamepewa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamepewa kazi hawana sifa. Kwa maandishi haya na changamoto alizoziandika.
Wakikosa material, mainjinia hawa hawa huwa wanakuja wanatuomba tuwasaidie mawe na kokoto, lakini kushirikishwa kwamba mradi una thamani gani hatushirikishwi. Kwa hiyo nimuombe mhandisi baadaye muombe kwamba awe anatujulisha kwa barua kuwatambulisha wakandarasi pamoja na kujua mradi una thamani gani.
Tanzania, maana ya miundombinu, wagonjwa wafikishwe haraka hospitalini, mazao yafike haraka na watu wakamalize shida zao huko. Sasa mtu anapokuwa yupo kama hayupo, muulize nani haijulikani. Ukidili na mkandarasi mwenyewe inakuwa kama vile kuna viashiria vya corruption, vitu kama vile. Unapoanza kuvikwepa hivyo unaonyesha kwamba huwajibiki. Sasa tunaomba mwenyekiti, meneja wa TARURA aangalie kuhakikisha watu wanapita, hata kama hapajakamilika, vile vitu ambavyo vinazuia watu kupita vitengenezwe angalau kwa muda, watu waendelee kupita wakati mkandarasi yuko kazini.
Mwenyekiti wa Halmashauri ya Singida DC Elia Digha amewataka wakandarasi na wanunuzi kutimiza wajibu katika usimamizi na uanzilishi wa miradi ili iweze kukamilika kwa wakati, huku mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Ramadhani Ighondo akieleza masikitiko yake juu ya matengenezo ya barabara.
Niombe sana kwenye usimamizi wa miradi, usimamizi wa miradi na uanzishwaji wa miradi, injinia na watu wa manunuzi. Tuna fedha zilizokuja siku nyingi hazijaanza kazi. Sasa mnaanza na huko tuanze kufuatiliana. Naomba mmalize huo wajibu, kazi zianze. Tuna jengo letu la halmashauri ambalo tunatakiwa tuanze awamu nyingine ya pili, tumalizie, lakini bado tuna ile milioni 800 iliyoko pale hospitali. Mimi nataka hizo kazi zianze mara moja. Sipendi kuona sipendi kuona ucheleweshwaji wowote. Tutakosana sana kama kazi zile zitashindwa kwenda kwa wakati. Nyie ni watu wazima, najua mnajipenda na mnapenda kazi zenu, Lakini na mimi sitaki kuharibia kazi zenu, nataka mfanye vizuri, lakini naomba kazi zianze kwa wakati. Huu ni mwezi wa tatu sasa unakuja, na hizo hela tunatakiwa tuzitumie kabla ya mwezi wa sita, na hela zimekuja tangu mwezi wa 12. Hapa kote tunafanya nini? Naomba tutembee, naomba tutembee, tutembee, na kama ikibidi kwa kipindi hiki tukimbie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba ndugu zetu wa TARURA watusaidie kutoa kazi kwa wakandarasi wenye uwezo. Hili ndio tatizo kubwa. Tunawahurumia. Mtu anapewa kutengeneza barabara anahangaika na mikono, hata toroli tu la mkono hana, ile toroli la kusukuma la mkono, la kusukuma mkono hana. Anatumia jembe la mkono, anatumia sijui sururu. Unaweza kutengeneza barabara? Si vichekesho hivi? Hivi ni vichekesho. Sasa sisi tulisema tumechoka kutembea kwenye makalio ya ng'ombe. Ndio maana tumejitahidi, tumesema hela zimekuja, sasa tuone tija yake. Tunataka tuone tija ya hizi barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jambo lingine, hivi unatengenezaje barabara hizi? Unafahamu kabisa texture, udongo wetu ni wa mchanga, alafu unatengeneza barabara hakuna mitaro. Unatarajia nini? Ina maana unafunga doa na wakandarasi kila mwaka wao wanatengeneza barabara hiyo hiyo kila siku. Tutengeneze mitaro inayoeleweka ili ukitengeneza barabara ikae hata miaka 3 basi. Tatizo kubwa la barabara zetu ni kichanga, mitaro hakuna. Unakwangua kwangua, kesho pale pale unaanza kutengeneza.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.